Mashakadaba Rakadaba Sendebe Ilama Shakadaba Rashandanama Rakadaba Sheke Ilama Zakayantanama Shakarabu.
Mwambie Yesu anene nawe asubuhi ya leo. Wacha Roho wa Bwana akakuhudumia asubuhi ya leo. Achilia moyo wako, achilia moyo wako asubuhi ya leo.
Sharaba Zekerebe Rakadabo Sandalaba Rakana Mashenebe Rakalabo Silaba Ilama Shakadaba Ilama Shendenebe.
Jesus. Oh, Oh. Jesus, Jesus, we love you. Jesus, we love you.
Yes, we love you, Jehovah.
We love you, Jesus.
Shalabo
We love you, we love you.
Shalaba Seke Ilama Shalaba Sandaraba.
Thank you, Jesus. Inua tu mikono yako tunapomwambia Yesu nena nasi asubuhi ya leo.
Dabashata.
Jiweke mbele zake Bwana, wacha moyo wako ukamkaribishe Yesu.
Kanaboshete akabaka.
Wacha moyo wako ukakaribishe Roho wake Bwana.
Indereboshata.
Nyenyekea katika uwepo wake.
Anadaboshi.
Wacha maneno ya kinywa chako ikapate kibali mbele zake Bwana.
Dokoshata ya baba.
Akili zako zote zikamuwaze Yesu asubuhi ya leo. Wacha ukamuwaze Yesu asubuhi ya leo.
Boshata ya nabaka.
Wacha Bwana akakuhudumia asubuhi ya leo.
Dekete shata.
Oh,
Dokoshete ya naba.
Jesus, we give you the first priority.
Abakanda boshete ya naba.
Jesus, you are the mighty man of war. Twanyenyekea kwako Yesu. Tuachilia mizigo yetu kwako Yesu. Oh, tutakase na damu yako. Tunaomba utakaso wa Yesu. Tunaomba kijito cha damu ya Yesu kikaosha mioyo yetu, kikatakase maneno ya vinywa vyetu. Tunaomba utukufu wako Yesu kwa ibada ya siku ya leo. Hudumia maisha yetu Yesu. Guza maisha yetu Yesu, twajiachilia kwako. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena, nena nami Bwana. Achilia moyo wako, mwambie Yesu, Bwana, nena na moyo wangu asubuhi ya leo. Bwana, na moyo wangu Bwana, nena nami. Jiachilie kwa Bwana, mwambie nena nami Bwana, nena na moyo wangu asubuhi ya leo. Oh, sema na moyo wangu nisikie. Achilia moyo wako kwa jina la Yesu.
Sauti yako Bwana, nena, nena Bwana,
Nena, nena nami Bwana,
nena nami, nena nami Bwana,
sema nami
sema Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako Bwana, nena, nena Bwana,
nisikie. Bwana, nena nami,
nena nami, nena nami Bwana,
sema nami
sema Bwana na moyo wangu
nisikie.
nisikie sauti yako Bwana, nena, nena Bwana,
Nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu nisikie sauti yako Bwana, nena, nena, nena nami,
nena nami, nena nami Bwana,
sema nami,
sema Bwana na moyo wangu
nisikie,
nisikie sauti yako Bwana, nena, nena Bwana,
nena nami,
nena nami, nena nami Bwana,
sema nami,
sema Bwana na moyo wangu
nisikie,
nisikie sauti yako Bwana, nena, nena Bwana.
Nimechoka na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena nami. Nimechoka na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako Bwana, nena, nena, nena nami Bwana,
Nena nami, nena nami Bwana,
sema nami Bwana,
sema Bwana na moyo wangu
nisikie,
nisikie sauti yako Bwana, nena,
Bwana, Nena nami. Bwana, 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 nena, nena, nena nami Bwana, Bwana nena, nena, Bwana nena, Bwana nena, nena, Bwana, Bwana nena, Bwana nena, nena. Bwana Yesu atukuzwe. Nasikia nataka tuachilie mioyo yetu. I want us to welcome the presence of the Lord in this place. Dakika moja, chunguza moyo wako, mwambie Yesu, I know Jesus, you are holy. From the altar to the congregation. I want us to open the atmosphere. I want us to release ourselves before the presence of our God. Any heaviness, any spirit of struggle this morning, we want to declare zote ziko chini ya mioyo yetu. Nataka ukuwe na kamkutano dakika moja, jichunguze, chunguza moyo wako, kwa sababu tunahitaji neema ya Bwana, tunahitaji presence of God in this place. Tunataka tuhudumiwe katika mbingu ambazo zimefunguka. Jiite kamkutano dakika moja, mwambie Yesu, nitumie kama chombo chako. Naomba maneno ya kinywa changu Yesu ikakubariki mbele zako Bwana. Naomba maneno yako yangu ya kinywa changu ikatakazike, ikawe ya kupendeza in the mighty name of Jesus. Jiombee dakika moja. Your vessel, your offering before the Lord, let it be accepted in the name of Jesus. Oh yes, in the name of the Lord. Ombea maisha yako dakika moja. Mwambie Bwana, naomba ukanene na maisha yangu asubuhi ya leo. Mwambie Yesu, naomba ukanene nami, achilia kila uzito, achilia kila uzito. Mwambie Yesu, najitoa kwako. Mwambie Yesu, ninaomba rehema zako. Mwambie Yesu, ninaomba kutakazwa in the mighty name of Jesus. Mwambie Jesus, oh Rabashanda Rababonai, I offer myself as a living sacrifice, holy and acceptable before you.
Shata. Kalabo
Shakarababonai, Ripa Shakarababosaya, Riketerebonai, Ripa Shandarababonai, Reketerebo Shiria Rababonai, Rikatalababo Shekerererebo, Rikana Mashiria Rianta.
Shata. Rakada Ilama Shakadabo Rakada Bosata Rakada Bosala Rila Basakaya Makala Bosala Rakada Bosala Rakada Bosala Makala Bosika Rakada Basala Ila Masakayata Shala Muzikianta Rakada Bosele Rakada Boshala Ila Masakayata Rakada Boshala Rakada Boseke Ila Masakayata Rakada Boshala Rakada Boseke Shalabayata Shalabozeke Shalabozika Mandori Bashilabo Rikada Bosele
Mwambie Yesu asubuhi ya leo, nena na moyo wangu, natamani nisikie sauti yako. Mwambie Yesu, achilia moyo wako, achilia maisha yako katika uwepo wake Bwana. Wacha Roho wa Bwana akakuhudumia asubuhi ya leo. Wacha Roho wa Bwana akanene nawe asubuhi ya leo. Achilia maisha yako, achilia mawazo yako. Oh rabashakarababona rekerebo shandarabarabosaya. You are worthy to be praised, you are worthy to be worshipped, you are worthy to be magnified. Na kuinua Yesu, ninatangaza asubuhi ya leo, oh, nena nami Bwana, nena na moyo wangu, natamani sauti yako. Nimechoka na sauti za wanadamu, nimechoka na sauti za wanadamu. Natamani nikuone Yesu, natamani sauti yako asubuhi ya leo.
Shalabozeke Anta Makada Boshikalabo Rikada Masatana Rila Bozeke Anta Shalabozeke Nama.
Rikarababoshekerererebosaya ribashandarabarabona. Tunapojitayarisha kwenda kumwabudu Bwana, because this is time for intercessory, I want us to connect ourselves with the spirit of our Father. The Bible says in the book of Luke 2 verses 4. Nataka uandae moyo wako. Wewe ndiye Yesu ako na haja naye asubuhi ya leo. Mungu ako na haja na wewe, ako na haja na hiyo sauti yako. Na Biblia inasema verses 4, and it is because Joseph was descendant of King David, he had gone to Bethlehem in Judea, David ancient home. Huyu ni Joseph ambaye anakuja kukua baba wa Yesu. Na imefika mahali ambako kuna census katika mahali ambako amezaliwa, mji ambao ama katika taifa ni mahali ambako ametoka, wazazi wake, maguka zake zote wako huko. Na ikafika mahali kukakuwa na the king akatangaza ya kwamba lazima watu waende Wakajiandikishe huko, na Joseph ambaye alikuwa anakuja kukua the father of Jesus, wakaandamana na bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Mary. Na hiyo ni kitu tumesawa isoma hapa. Biblia inasema ya kwamba it took with him Mary, his fiancée, who was now obviously pregnant. Huyu naye Mary alikuwa mjamzito. And while they were there, the time came for her baby to be born. Wakati ukafika wa mtoto kuzaliwa. Kuna wakati unafikanga wa Yesu ama Mungu kukubariki. Kuna wakati unafikanga unasema ya kwamba Mungu ninahitaji, kama vile tumeabudu hapa ya kwamba natamani nisikie sauti yako. Natamani niandamana pamoja na wewe. Natamani ushirika wako. Natamani uguzo wako. And this morning, in the mighty name of Jesus, I want us to pour our heart before the Lord, not before people. Umwambie Mungu mahali nimetoka kwetu. Najua nimeacha mambo mingi. David, Joseph and Mary, they left so many activities in their home, but it was a must for them to leave and go where the king wanted them to be. And this morning, we have left our activities back at home. We have left our beds. We have left so many things there. And we have decided we will come here. We are here so that we may have an encounter with our Father. We may walk with Him. We come here, we listen, we hear from Him. And this is what exactly happened to Joseph and Mary. So this morning, as we are intercessors of this church, I want you to prepare your heart. I want you to prepare your mind in the midst of battles, in the midst of discouragement, in the midst of oppression, in the midst of that cocoon. You tell God, I want to prepare myself the way Joseph and Mary prepared themselves to go back to their homeland, because the king and commanded. Today, it is our Father, it is our God, it is Jesus who are commanding. Can you come here? I want you to connect with me. So today, prepare your heart. It doesn't matter the battles that you have fought. Tell God, before other comes, I know I am that chosen vessel. Listen and listen carefully. And the Bible tells me these people were ready to pay the cost from where they were living to go back to their family, to go back where they came from. I don't know what made Mary and Joseph to come all the way. I know you know the story. I don't want to go there. You know why they moved from the fatherland to where they were. And the Bible, things were not good. Sometimes, even those who are here, Kajiado, maybe you never came here with just a happy reason, with just a pleasing reason. Maybe things were not working well where you are and you have found yourself here. But today we are going to tell God, I know there is a reason for me to be in Cornerstone Church. I know there is a reason for me to be in Kajiado. Hallelujah. And this is where God, I will have an encounter with you. This is where God, I will hear your voice no matter what, no matter the challenges, no matter how things are happening in our Kenya, no matter how things are happening in the world. God, I know you have chosen me. Today I want to pay the cost to worship you. I want to pay the cost to praise you. Bwana Yesu atukuzwe. And the Bible tells me, so nataka nitayarishe moyo wa mtu ambaye anasema asubuhi ya leo, mimi hata kuinua mikono yangu mimi siwezi. Najua zile vitu nimebebana nazo, najua vile dunia inanisema, najua vile kwetu kuko, najua vile Kajiado iko. I'm discouraged. I know God, I cannot move any longer. I'm here to encourage you. You are in the right place. You are in the right position. Just release yourself before the Lord. He's ready to minister to you. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio tukasema nena nami Bwana. Haijalishi vile nilivyo, haijalishi ni nini kimenizunguka, nahitaji sauti yako. So asubuhi ya leo, I want that man, I want that Woman ambaye atasema nimechoka na hizo masauti, nataka kukusikia wewe Bwana, nataka nisikie sauti yako ikitembea ndani ya maisha yangu, ikitembea ndani ya familia yangu, ikitembea kwa kanisa letu. How many people are ready to hear the voice of the Lord this morning? Prepare your heart. Crush yourself before the Lord. Crush your heart. Na inasema, she gave, and now the time came. She was pregnant when she was coming or when she was going there. But now the time has come for him to give birth. The Bible tells me she was wrapped. She wrapped him snugly in stripes of cloth and laid him in a manger because there was no lodging available for them. Na Yesu amezaliwa. Unajua wakati mwingine watu wanapitianga katika changamoto. Tunapoingia ibada ya siku ya leo, unakuta hakuna ule uwepo wake Bwana, kwa sababu watu wamebebana na mauzito, watu wamebebana na visirani, watu wamebebana na sauti za kwao, watu wamebebana, wamama wamebebana na vile waliambiwa na bwana zao, wazee nao wanabebana na zile sauti ziliachiliwa na wazee wao. But this morning, ambia Jehova, natamani nisikie tu sauti yako. Na unaposikia sauti ya Bwana asubuhi ya leo, things are not going to remain the same again. Nikisikia sauti za mahali nimetoka, and I always say, nikisikia sauti za mahali mimi nimezaliwa, siwezi simama kwa madhabahu kama ya leo nitangaze injili ya Bwana, but I decided, I set myself ya kwamba I will not listen to those voices, because worldly voices, they are full of discouragement. Bwana Yesu atukuzwe. Na Biblia inasema ili tuombe dakika moja. Naye Mary akamfunga. Hakukuwa na hata nguo ya kufunga Yesu. Just imagine. This is now Jesus, who is our deliverer, ambaye tunasema every knee shall bow and every tongue shall confess. I know this message inaweza shikwa sana na mtu ambaye ako ndani katika roho. Yesu amefungwa na manguo. Hakuna hata shopping, hakuna hata hizi mnaitanga baby wrapper, hakukuwa. Mamake amemfunga. Na mamake anajua ile unabii amembeba. Anajua huyu mtoto ninafunga na hii matambara. These people may not understand, but I myself, I understand. People will never understand you, but today in the presence of the Lord, you are going to tell Father, I know they may not understand me in the midst of the challenges, in the midst of battle, but I understand a prophetic voice. Hallelujah. Prophetic voice ya hili kanisa ni gani? We shall become a mega church. That this church, it will touch nations. This is the prophetic one of this church. Bwana Yesu atukuzwe. And how many people knows that the prophetic voices zinaandamananga na vita, zinaandamananga na kilio, zinaandamananga na aibu. Hallelujah. Can you now see Jesus ambaye kila dunia yote tutakuwa pale akitupatia judgment, na saa hii amefungwa. Ni nini hiyo unaona kile unapitia kama ni kitu kingumu sana? Whatever you are fighting, the other people who fought a long time ago and they defeated those battles. Hallelujah. The challenge that you are in today, you are not the first one. I'm not the first one. One thing I need to encourage myself, nahitaji hiyo sauti yako. How many people are saying today, I need only your voice, oh God? If there are women, pengine you are undergoing some battles in your family. Ati sina hii, sina hii. Yesu alitangulia pale wakiwa na mamake, na hizo vita wakazishinda. Asubuhi ya leo ningetaka uombe nguvu za Roho Mtakatifu, mwambie Bwana wa majeshi. Lakini kitu ya kushangaza sana hapa ni wakati aliingia katika hoteli moja ama katika nyumba moja ya Wayahudi, the Jewish homes, tulisema zinakuanga na room tatu, na alikuwa anataka kwenda ya tatu, the upper room, to be born there. There was no place for Jesus. Hallelujah. So this morning, just tell Jesus, I know that the time there was no room for you, but Today, I have room for you. Can you step in my life? Can you help me to fight my battles? Can you help me, oh God, to overcome any challenge in my life? Today, I just want to be that person. The Bible says the time is coming and it is now for the true worshipers to worship the Father in truth and in spirit. This is the person that the Lord is seeking. Alikosekana pale hiyo wakati. Watu ambao wangekuwa na Roho Mtakatifu wandisani ya kwamba huyu sio mtoto wa kawaida. Tumekosa katika Kajiado, tumekosa katika kanisa watu ambao watakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu waseme huyu mama sio wa kawaida, hata kama ile position nako, huyu mzee sio wa kawaida, hata kama ako katika his challenge. But today we are going to open up our heart, we are going to open up our mind na tumwambie Jehovah, I know that somebody who I'm standing next to, najua sio wa kawaida. Tuombeane nguvu asubuhi ya leo na tutangaze ya kwamba we shall make it as a church, we shall make it in Kajiado, you shall make it in your family, you shall make it everywhere you shall go. Na inasema there was knowledge, so walimnyima Yesu, walinyima Yesu akazaliwe pale. So hawakuwa na roho wa kutambua ya kwamba huyu Yesu tunapomkaribisha maisha yetu itabadilika. Kanisa letu asubuhi ya leo ambao mnanisikia, andaa moyo wako. Tunapomwabudu Yesu tunamwambia Yesu, natamani sauti yako. Na kukakuwa na ya mwisho, nataka sasa uone zile baraka huyu mtu alijinyima. Unajua kanisa tunaweza pitwa na baraka. Tunaambiwa tukunje kanisa mapema, tunakaa huko kwa manyumba, tunaenda kukutana na Yesu atupatie nini? Tunaingia kanisa mapema tuabudu tufanye nini? But the people who knows their God, they shall do exploit. Declare today, I shall do exploit in the name of Jesus. Unajua wakati mwingine huwa tunavunjika. Sasa tuachane na huyu wa kumfungulia Yesu moyo. Nataka tumfungulie Yesu moyo asubuhi ya leo. Mwambie najua sina pesa, but I know I will still worship you in the situation that I am in. Mwambie najua kwangu kuna waka moto kama jehanamu, but I know God, I'm your child, I still worship you. Mwambie Mungu najua mambo haiendi vile ninataka, but hata kama haiendi vile nitakukaribisha ndani ya moyo wangu ufanye jinsi upendavyo. Kukakuwa na mwingine inapomalizia ili tuombe. In the book of Mark ya mwisho kabisa kabisa, ama we read the same Luke 10 verses 38. Tuone nao waliomkaribisha Yesu kulikuwaje. 10. Sasa umeona tofauti hapa, Yesu alifungiwa, lakini hata kama alifungiwa bado yeye ndiye mfalme wa falme. Ambie jirani yako bado yeye ndiye mfalme wa falme. Vita zitakufungia, changamoto zitakufungia, lakini bado uko ile kitu Mungu alisema utakuwa. The Bible says in the book of Jeremiah 29:11, I have good plans for you, plans to prosper. Hallelujah. So in the midst of those battles, lazima ukue kile Mungu anataka ukue. Na inasema aje Biblia? 10:38. As Jesus and the disciples continued on their way to Jerusalem, they came to a certain village where a woman named Martha welcomed him to her home. Huyu Martha akamkaribisha katika nyumba yake. Her sister Mary sat at the Lord's feet, listening to what he taught. But Martha was distracted by the big dinner she was preparing. She came to Jesus and said, Lord, doesn't it seem unfair to you that my sister just sit here while I do all the work? Tell her to come and help me. But the Lord said to her, my dear mother, you are worried and upset over all details. There is only one thing worth being concerned about. Mary has discovered it, and it will not be taken away from her. Mary has discovered it. So this morning, tumeona huyu wakakataa kumkaribisha Yesu. Lakini hapa kuna boma ingine, kuna masista wawili.
Na hao masista wawili wamemkaribisha Yesu, na ni mmoja wao ambaye alikuwa anaitwa Martha amemkaribisha, na sister alikuwa pale. So Martha, instead ya kumkaribisha Yesu na kuwe connected na Yesu, aweze kuchukua kilichokuwa kimebebwa na Yesu kiletwe kwa ile boma. Nataka msikie hapa ili uweze kuachilia moyo wako, tuyeyushe kila uzito asubuhi ya leo. Uyeyushe kila changamoto, mwambie Yesu, I want to connect with you. Sasa Martha akaanza shughuli, na huku ni kwake. Yeye ndiye amemkaribisha Yesu, lakini amemiss the point, amemiss the mark. Naye Martha Mary akadiscern, Yesu tu hajaletwa hapa na chakula, Yesu tu hajaletwa hapa na kupikiwa kuku mzuri na kupikiwa, kuna kitu zaidi, na hicho kitu zaidi ndio nataka tutafute asubuhi ya leo. Bwana Yesu atukuzwe. Mwambie Yesu, najua vile nimekuja kwako, sio mimi tu nataka, lakini kuna kitu zaidi. Vile nimeingia asubuhi ya leo, sijaingia tu nihesabiwe nilikuwa nimeingia kanisa, lakini kuna kitu tu. Huyu mama Mary akaconnect na Yesu, naye Yesu akamwambia sistake, Mary has discovered it. May you be that person today. Umeingia maombi, nataka uombee moyo wako, mwambie Yesu, nataka asubuhi ya leo kile umeniandalia ili niweze kupokea, naomba tayarisha moyo wangu. Can I hear now people pray? May you pray for yourself, pray for your heart. Tell God, I need a divine encounter with you this morning in the mighty name of the Lord.
Shalom.
I don't want to miss my God. I don't want to miss my mark in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Hapa there are two sisters. One has discerned that there is something that is in Jesus. Oh God, in the mighty name of the Lord, we pray prophetically this morning that we are going to receive what is in you, Jesus. In our praise, in our worship, we need that thing, Jesus. We need you, Jesus. We need you, Jesus. We need to have an encounter with you. May you help us this morning in the name of Jesus. Ombea moyo wako, ombea maisha yako. Usiingiange tu kanisa unamwambia Yesu, vile nilikuwa last week, I don't want to be the way today. There be a change. Let there be a transformation in the mighty name of the Lord. Ombea moyo wako, mwambie Yesu asubuhi ya leo, ninajitayarisha, natayarisha mawazo yangu, natayarisha moyo wangu.
Ye Jehovah Shalabose
Ninaomba Bwana ukakutane na mimi, ukakutane na nafsi yangu, ukakutane na maisha yangu, kutana na moyo wangu.
Kalabosheke Lamasandaraba
Mold me, O Lord, mold me, my Father.
Ilaboshakana Masandala Ilabosheke Lamasandaraba
Rabashakarababona rikererererebasaya. Jiombea asubuhi ya leo, the spirit of discernment in the mighty name of Jesus.
Ilaboshakala Masikalabo
You will understand the times like the sons of Isaac. Oh, Rabashandarababona, waliweza kupambanua nyakati.
Lalaboshike Ilabosakaya Talabo Shalabazelebe Malaboshandaraba
Asubuhi ya leo Yesu, hatujaingia tu kanisa kama kawaida, lakini Yesu tunakutambua, Yesu tunakuelewa, Yesu tunatamani sauti yako asubuhi ya leo.
Lalaboshike Rakadabo Shalabos
Mahali nimetoka kwangu nyumbani, nimekuja katika kanisa, nimekuja katika kusanyiko la watakatifu.
Ilabozaka Rakadabosha
Nahitaji sauti yako, nahitaji sauti yako, nahitaji sauti yako, nahitaji sauti yako.
Rakadabosia Shalabos
Sauti yako inaponena imejawa na rehema.
Shalabozike Ata
Sauti yako unapoiachilia imejawa na utukufu. Sauti yako unapoachilia imejawa na baraka. Sauti yako unaponena wakati niko chini, hiyo sauti inaniinua. Sauti yako Yesu unaponena imejawa na utukufu, imejawa na urejesho. Asubuhi ya leo tunahitaji sauti yako Yesu, tunahitaji sauti yako, tunahitaji sauti yako, tunahitaji sauti yako. Tumechoshwa na sauti za watu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu.
Santarabaya Kalabos
Asubuhi ya leo Katika ibada ya maombezi tunafungua masikio yetu, tunataka kukusikia Yesu.
Kalabos, Kalabos,
Oh, rabashelelele rikana masekele balabalabasaya rikana mashandelelelele bona rikarababoshekelelele.
Kalabos, Shatalabas, Lakada,
Kuwa na ushirika na Yesu asubuhi ya leo. Inua Yesu, mwambie Yesu ninakuinua, mwambie Yesu ninakuinua.
Lalabos, Shikalabasa, Lalabos, Zikayantalabo, Shalabos, Zikalabayanta,
Ribasharabarabara. Wacha sasa moyo wako ukapate kumuinua Yesu. Inua jina la Yesu, ni ngome imara, wenye akiwa wanalikimbilia na wanakuwa salama.
Lilabos, Zakayantalabo, Shalabos, Zikayantalaba,
Tunainua ukuu wako Yesu, tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu zaidi na zaidi, zaidi na zaidi.
Makadabos, Rilabos, Zakayantalaba,
Kwa ibada yetu Yesu umeinuliwa, mioyo yetu Yesu umeinuliwa.
Shalabos, Zikayantalabo, Malabos, Zikalabayanta, Rakadabos, Rakadabos,
Sharabarabarabara reketerererererebosa rikana masekerererere bona riparababosharara.
Rakadabos,
Kwa mioyo ya wamama Yesu umeinuliwa, katika maisha ya wazee Yesu umeinuliwa.
Shalabos, Rakadabos,
Inua Yesu asubuhi ya leo, mwambie Yesu ni wewe jemedari wa vita.
Rikadabos, Shalabos, Kayantalabaribo, Rilabashakayanta, Rakadabos, Satalabo, Rakadabos, Selebe, Ilabazakayanta, Ilabashekerebe Satalaba, Rakadabasetelebe,
Oh, rabashekelebelebele bona, tunaomba utukufu wako Yesu ukajae. Tunaomba utukufu wako Yesu ukajae kwa hii kanisa. Tunaomba utukufu wako Yesu ukafungue waliofungwa. Tunaomba Yesu ukafungue walio kwenye mateka
Ilamashalabo,
Father, we magnify you.
wakaweze kukujua na wakalisifu jina lako.
Shalabo Sekeyantalaba,
Twakuinua kwa ibada ya leo, twakuinua Yesu, twakuinua Yesu, mwana wa Mungu tunakuinua.
Ilabo Shekedabo Salabo, Rakabasata,
Rekerebo barabarabarabara rikarababa shererererererebosaya rikana masakara barabara.
Salaba, Rakadabo Kalaba, Rikalabo Santala, Rakadabo Shantalaba, Rala Sekeyanta, Shalabo Zilabayaka, Makada Shekerebe, Makaya Ba, Rakadabo Shekedaba,
Muite Yesu, mwambie Yesu tunakuinua kwa ibada ya leo. Jina lako limeinuliwa juu ya ngome zote, juu ya falme zote. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa. Achilia moyo wako, achilia moyo wako.
Rabo Sekeyanta, Shalabo Sekeyanta, Shalabo Sekeyanta, Rikana Masekerebe, Ralabo Shekedaba, Inamasakayanta,
Rabashakarababona rekelelelelelelebosaya rikarababoshandarabarabana reketelelelelele. Tunaombea ibada ya leo utukufu wako, tunaombea ibada ya leo nguvu zako Yesu, tunaomba ibada ya leo Roho wa Bwana ukatamalaki.
Ilabo Shekedaba Santa, Rakadabo Satala,
Naomba ibada ya leo iwa manifestation.
Tawale, tawale, tawala, tawala.
Tunaomba asubuhi ya leo uweza na mamlaka.
Roho wa Mungu tawala.
Kalabos,
Roho wa Mungu tawala.
Somebody worship the Spirit of God.
Roho wa Mungu tawala, tawala.
Ilabasakaya,
Rikanamashalalalala.
Kalabo Shanta, Kalabosata,
Ripanamasherererererabona. Rekererererererabashakarabarabara.
Kilabosata,
Ripashalalalalala.
Father,
Yelelelelelelelebona.
Rikalabo Shanta,
Roho wa Mungu
Rikarababosaya. Wewe
Rilabosata,
nakuhitaji utawale.
ndiye mfalme wa amani, wewe ndiye mfalme wa amani, wewe
Rilabo Shekedaba, Ralabo
Tawale, tawale,
ndiye mfalme wa amani.
Kilabo
Asubuhi ya leo
tawale.
Kilabo Santalabo,
tunakuhitaji Yesu,
Tawala Mfalme.
Shilamase, Yesu
tunakuhitaji Jehova, tunahitaji Roho wako. Shadalalalalalalalabona. Rekererererererebo shalabarabarabara.
Kalabasha, Kalabas,
Rimasherererererererebona. Rikanamashekerererererebona.
Ilamasekele.
Ripashakarabalabalabalabalabala. Yes, in the name of Jesus. Wajabu, wewe wajabu, wajabu, wewe wajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu. Wajabu,
Ajabu,
wewe wajabu,
ajabu, wewe wa ajabu,
wajabu,
ajabu, wewe wa Ajabu,
Ajabu,
wewe wa ajabu,
Mfalme,
mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
Mfalme wa wafalme,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
Mfalme wa wafalme,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
Mfalme wa wafalme,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
Yesu, tunakuabudu asubuhi ya leo. Hatuwezi bila wewe Yesu. Wakati mwingi huwa tunaweka bidii yetu, wakati mwingine Yesu tunafanya kazi ngumu, lakini tunasema wewe pekee ndiye uwezaye. Tunakabidhi ibada ya pili mikononi mwako Yesu. Tunatamani sauti yako, tunatamani uguzo wako. Tunasema ni asanti Roho wa Bwana, pokea sifa zote milele. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Yeah. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wako na furaha asubuhi hii ya leo? Kama uko na furaha nataka upige shangwe na vigelegele. Bwana yes. Yeah. Kuna kitu Mungu amekufanyia hii wiki? Kama kuna kitu Mungu amekufanyia, amekupatia uhai, muda kubwa sana, kubwa sana. Kama kuna kitu Mungu amekufanyia, mbona usismile tafadhali? Si smile tu. Smile tu kama kuna kitu Mungu amekufanyia hii wiki. Mimi nashukuru Mungu juu niko uhai, amenipatia nguvu ya kuja katika nyumba yake. Na najua katika nyumba yake kuna baraka, kuna uponyaji, kuna kuinuliwa, kuna kila kitu ambacho tunahitaji. Si ndio? Naomba tusimame tusifu Bwana. Kuna wimbo inaenda hivi: ni mkono wake, mkono wake umeniweka.